Huenda kwenye mafanikio ya mtu, wewe hapo unayonisikiliza Bongopods, umepangiwa kwamba kuna baadhi ya watu inabidi wafanikie kupitia wewe. Kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukavifanya ili tu mtu mwingine aweze kupata msaada kwa ajili yako. Kuna watu wameumbwa ili waweze kuwasaidia watu wengine, au ikawa ni njia ya kusababisha wao wakafikia sehemu fulani. Huenda wewe ni tajiri, huenda wewe una kitu, lakini kuna watu ambao hawana kitu, lakini wanakutegemea wewe ili kuweza kufanikisha ndoto hizo. So hata siku ya mwisho ukifika mbinguni bana, ukaulizwa umesaidia watu wangapi, ikaonekana hauna hata mmoja na ulikuwa una uwezo wa kuwasaidia. So dhambi zote za watu hao ambao unakuwa hujawasaidia unazibeba wewe, haijalishi watakuwa ni wangapi, watakuwa ni 50, watakuwa ni 70, ni 80, watu wote hao utakuwa umebeba dhambi zao. So tunaona kabisa moja kati ya vitu ambavyo vimefanyika vizuri na mwanadada ambaye ni msanii kwa sasa hivi, sio mtu wa kuimbaimba sana, kutoatoa nyimbo, lakini ni mtu ambaye ameamua kutulia na kufanya mambo yake mengine. Huyu ni Lady Jaydee, ni moja kati ya wanawake ambao kwenye industry ya muziki tunaweza tukamzungumzia kwa upana sana, na tukianza kumuongelea hapa sasa hivi hatuwezi kumaliza sasa hivi hapa kabisa. So kuna mambo yake matano ambayo alikuwa ameyatarget kuweza kuyafanya na kuweza kuwasaidia watu baadhi ambao wanatuzunguka katika jamii zetu au katika mazingira yetu ya kawaida ambayo tunakuwa tunaishi kila siku. Jambo la kwanza lilikuwa ni kuwasaidia baadhi ya mama ntilie ambao wanakuwa wapo katika mazingira magumu na kuweza kuwafikisha sehemu fulani. Tumeona hilo amelifanya na limeweza kuwa kukamilika. Na jambo la pili ambapo hata siku ya jana vitu hivyo vimekuwa vimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kutoa msaada wa kusomesha wanafunzi watano, ambapo watatu ni wa kike lakini pia wa kiume ni wawili. Alikuja katika msemo ule wa kusema ladies first, na wanawake kuonekana kwamba wana nguvu fulani ya kuweza kusaidiwa. Kwa upande wake alichukua wanawake watatu au wasichana watatu na wanaume wawili ambao ataweza kuwasomesha na kuwalipia ada ya scholarship. So ameamua kuwasaidia wasichana watatu na wavulana wawili kuwalipia ada za masomo yao pale watakapoanza na mpaka watakapomaliza. Kuna mambo mengine ambayo ni matatu ambayo yanakuja mbele, tutajua namna gani ambapo Lady Jaydee ataweza kuyakamilisha mambo haya. Hii ni Bongopods, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina moja tu, Ziladi kabisa, that's my name.